Wafanyabiashara, naomba tusikilizane. JB, tupate kidogo tusikilizane. Sasa ndugu zangu, uongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara umefanya yaliyofanyika. Tumeongea na mkuu wa mkoa. Mimi mwenyewe sasa hivi nimetoka asubuhi, nimefika kutoka Dodoma, niliitwa kule Dodoma. Jambo hili limeshika nchi. Naomba niwaambie, wengi mtakuwa mnalaumu au mtakuwa mnakebehi, lakini jambo hili limeshika nchi. Niliitwa jana asubuhi, tulifanya kikao mpaka saa 11 jioni. Nimeondoka, nimerudi, kufika njiani tukapata breakdown Morogoro kule, ikabidi nipande pikipiki niwahi mpaka Chalinze na kupata gari nyingine nikafika hapa. Ndio nimeingia asubuhi hii hapa. Mahojiano ni mengi, taasisi zote za serikali wanahoji na kujua nyuma yake yuko nani, nani anafanya hiki, kwa nini imetokea hivi. Ukweli ni kwamba wafanyabiashara wamechoka. Wafanyabiashara wamechoka. Sasa maamuzi ambayo tulikubaliana kwenye kamati yetu ya mwanzo, nilimwomba mkuu wa mkoa, naomba mheshimiwa mkuu wa mkoa ukawaambie mwenyewe, mimi sio yule mwenyekiti wa kwenda kama messenger. Tumeyazungumza hapa, kawaambia wafanyabiashara. Leo ameniagiza mbele yenu niunde timu, tutaenda Dodoma. Tukifika Dodoma, waziri mkuu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Tutampelekea masuala yetu ya TRA, masuala ya vitenge. Baada hapo tutamwambia tunaomba kukutana na Mama Samia. Nimesema tunaunda timu ya kutoka sekta zote. Tunaunda timu ya kutoka sekta zote. Msipende sana kutoa tuhuma. Timu ile kiundwa, tunakusanyika wote. Tutakwenda Dodoma, kila mmoja na sekta yake na tatizo lake, tutaliwakilisha kwa waziri mkuu. Tatizo liko wapi? Naomba uje, naomba uje kaka. Naomba uje, naomba.
Halo, halo. Naomba tukubaliane wafanyabiashara, kama mnasema tusifungue mpaka Alhamisi ni nyie. Na mwenyekiti wa wafanyabiashara na kuomba hapa, naomba tutulie kwanza, tutulie kwanza, tutulie kwanza. Shughuli tumeianza wenyewe.
Na rais. Tulieni kidogo. Kwa nini tunataka kusikilizwa na rais? Hawa wote tulishaongea nao, mpaka waziri wa fedha, naibu spika, tuliongea naye hapa, alituhakikishia kwamba hakuna kukamatwa mizigo njiani walionunua wateja. Lakini baada ya siku moja watu tumekamata. Hivi tunavyoongea hivi, watu tuna maumivu, lakini pengine mwenyekiti, aidha uongozi labda wenyewe haujafikiwa. Lengo letu ndugu kiongozi ni kukutana na rais, tumfikishie ujumbe wetu, kwa sababu wengine wote hawa ujumbe wetu wanao, lakini hawatekelezi.
Kwa pamoja, ndugu zanguni wafanyabiashara, nilitaka nimshauri mheshimiwa mwenyekiti, yeye anaongoza watu, hatakiwi awe na hasira, itakiwa atulie, asikilize maoni ya wafanyabiashara namna gani walivyokuwa wanaguswa na haya matatizo. Kiongozi ni jalala, lazima uchukue maoni. Watu wameguswa hapa, wamefilisiwa na hawa watu wa TRA. Sasa inapofika mahala haifai. Gawaji sasa, mimi nilikuwa napendekeza, kwa sababu tumewahi kufanya hilo jambo kuhusiana na motorcycle za Metoveco, na najua kama mnajua. Na sasa hivi bunge liko kule, liko Dodoma. Tunahitaji mwenyekiti aweze, anavyosema kwamba tuende Dodoma, aunde tume ya kikosi kazi Tukishatoa maoni yetu, kama hayajasikilizwa, tukitoka Dodoma tufunge maduka tena yasiyokuwa na kikomo.
Haya, sasa watakaotaka kufunga mpaka Ijumaa ruksa. Nataka niseme watakaotaka kufunga mpaka Ijumaa ruksa. Sisi kama serikali tumekuja na mapendekezo, mwenyekiti. Haya,
Kwa pamoja jamani, kwa pamoja. Mimi nilikuwa naomba busara itawale. Mwenyekiti, naongea kama mtakuwa mnamzoboa mkuu wa mkoa, sio busara. Mwenyekiti akiongea mkizoboa hatutafika. Serikali imekuja, anayezungumza hapa ni mteule wa rais, tunakwenda kumwona waziri mkuu. Nilikuwa naomba tukubaliane, tungemwambia mkuu wa mkoa Alhamisi tunamwona waziri mkuu, Ijumaa tuje tuwaletee mapendekezo tuliyoambiwa na nani?
Halo, halo, halo.
Ni bwana huyu afisa TRA amekuja dukani namsumbua mfanyabiashara, nipigie simu namrushia hapo hapo. Jamani, ni mkuu wa mkoa, tutafunga maduka alafu tutafunga mpaka wiki ijayo, alafu lazima tukae na serikali ambao sisi tunazima wao masuala ya kwetu yaliyowekwa mikwamo na wao wayatatue. Mpaka uongozi uko hapa, TRA wako hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa, bado mnamzomea. Tunajua kuna mikono, ndio wewe tulia kwanza bwana, na wewe nimeshakukanya. Uongozi wa mkoa ukiwepo na serikali ikiwepo, tuwe na nidhamu. Twende Dodoma tumkute waziri mkuu, tumeambiwa ni Alhamisi.
operesheni zote nimesimamisha, operesheni zote, alafu nafungua njia ya mazungumzo kwenda kuonana na kiongozi wa shughuli zote za serikali, msaidizi namba 3 wa Mheshimiwa Rais. Ni jambo kubwa ambalo yeye atawahi. Subiri, nataka niseme hivi mimi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama TRA tumepokea kwa ajili ya utekelezaji. Asante sana.
Aha, basi sawa, sikilizeni.
Kuna la mwisho kabla hujashuka, walikuwa naomba kupitia kwako, na hata ikiwezekana kwa kikao kinachokuja huko utaenda kufanya Dodoma, wakutane na mama, wala kumsalimia tu mama, hawajamuona mama kabisa. Wao walikuwa wanakutana naye wamsalimie, hata kumpungia tu kwa sababu wamachinga wanaleta dharau sana, wanasema karibu sana mama, wakati sisi ndio wadau wakubwa wa mama. Naomba ufanye msaada huo mheshimiwa. Kwa pamoja jamani, hebu mikono iache. Mkuu wa mkoa akishamaliza, hebu tulia.
Halo, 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 halo. Kwa heshima ya taazima, kama mimi mwenyekiti, kama kijana wenu, niwashukuru. Twende kwenye biashara yetu, mrejesho tutaleta. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nafikiri mengine yana